Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tena katika tafsiri za ndoto na Maalim Jafari Mtavassy, karibu sana. Leo kama title inavyosema, tutakuwa tunamzungumza mtu ambaye ameona katika usingizi wake kucha. Nini tafsiri ya kucha katika ndoto? Hii mara zote hujulisha maharibiko ndani yake, kwani atakayeona kucha zake zimekuwa ndefu itajulisha kupata huzuni, majonzi na masikitiko, na kucha ndefu itajulisha haya mambo kadha wa kadha. Wakati mwingine hujulisha urefu wa kucha kuwashinda maadui, na pia hujulisha kufikia mtu malengo. Japokuwa Imamu bin Sirina na Imamu Nablis ametoa kauli nyingine juu ya masala ya kucha kuwa ndefu, lakini tafsiri za ndoto hubadilika kutokana na zama za watu ambazo wanaishi katika wakati huo, japokuwa si zote ambazo zinaweza kubadilika. Inataka tuangalie mashina na mizizi ya falsafa za ufasiri wa ndoto. Mtu akiona hana kucha kabisa, yani kucha hana kabisa, hata ili shina halipo, basi ndoto yake itajulisha kufilisika. Mtu huyu atafilisika katika mambo fulani fulani, aidha inaweza ikawa kiuchumi, au kama ni mwanafalsafa basi ikawa mawazo yake yakawa finyu. Na mtu akiona katika ndoto kana kwamba kucha zake zimekuwa za rangi ya kijani basi tafsiri yake itajulisha kuwa mtu huyu atafishwa katika maisha ya kidunia muda si mrefu. Yaani mtu akiona kucha zake zimekuwa za kijani, basi afahamu hii ni alama ya kufa katika muda si mwingi mbele ya maisha yake. Na pia mtu kwa tafsiri hiyo hiyo akiona kucha zake zimekatwa, akiona kucha zake zipo nusu zimekatwa, basi hiyo pia hujulisha maisha yake kuwa safari imeishia njia, imekwisha fikia muda wake wa kuondoka katika dunia hii. Pia kuona kucha katika ndoto kuna maana zingine kama nilivyosema. Imamu kama Imamu Nabulsi yeye anasema kwamba hujulisha kushinda maadui, au mtu akiona kucha zake zimekuwa ndefu za saizi tu itajulisha kuwa hafuati sunna, kwamba kucha zake zimekuwa ndefu hivi atakuwa hafuati sunna mtu huyu, kwa vile tu kila Ijumaa tumeamriwa kukata kucha. Sasa kama yeye anazo, maanake kucha ni za nini? Mtu huyu hafuati miamala ya kidini. Ndiyo tafsiri ya jambo la kucha kuwa ndefu. Na kama alivyosema Sheikh Nablisi, na mimi naunga mkono katika hili pia, naunga mkono kwa sababu kuna hadithi ambazo zimeshika tafsiri hii, japo kwa sasa tafsiri zinakuwa zinaongezeka. Mimi kwa binafsi yangu nasema kwamba kwa mujibu wa falsafa niliyokuwa nayo, naona mtu kabisa, nafsi yangu nasema kama mtu ataona kucha zake zimekuwa ndefu kwa kiasi hiki, basi afahamu ya kwamba kwa tafsiri ya kisasa nasema kwamba mtu huyu atakuwa ni mtu mkosefu wa haya, kwa sababu mtu mwenye kucha ndefu mbele za watu ni mtu ambaye yeye amekuwa hana haya, hana haya, mtu ambaye haonei aibu watu wengine kutokana na madhaifu aliyokuwa nayo, mtu ambaye hajali. Sana sana tafsiri hii ikiwa kwa mwanamke, hata mwanaume pia, lakini mwanamke kuona hivi kwake ni aibu zaidi, kwa vile mwanamke hatakiwi kuwa na kucha, hususan katika vidole vyake hivi vitatu, hatakiwi kuwa na kucha ndefu. Hata hizi vidole vingine pia ni udhaifu, kama tulivyozungumza mwanzoni kwamba hafuati maamrisho ya kidini, lakini mimi nasema inaweza ikajulisha tu jambo la udhaifu upande wake, kwamba huyu mtu ni dhaifu dhaifu na huwa hana haya kwa watu, hana haya kwa watu. Hata kama ataonekana mtu mchangamfu, mtu mwenye bashasha, lakini kitafika kifalsafa kwamba huyu ni mtu ambaye hana haya. Sheikh Nablisi kwa kiwango hiki cha kucha pia amesema yaweza kujulisha nguvu kwa mtu zikiwa kucha ndefu kiasi kile ambacho hakihitaji mtu kupunguza, kiasi cha kucha ambacho hakimhitaji mtu kupunguza, kwamba ndio zinaonekana onekana, hii itajulisha kuwa mtu huyu atakuwa na nguvu. Hizi ni tafsiri tu, baadhi ya sehemu ya tafsiri ya kucha. Lakini kuna mtu yeye ameiona kucha kama kucha. Je, ni nini maana yake? Huyu itakuwa inajulisha moja ya mambo haya.
Lakini ili kujua ni nini ambacho kinasemwa, tutazingatia tarehe za mwezi mwandamo na pia tutazingatia tabia za mtu huyu, yupo katika ndoa, hayupo katika ndoa, je, miamala yake ipoje? Ndio maana baadhi ya watu wanaona kama vile tunawachelewesha huko WhatsApp kuwajibu, lakini tunafikiria sana ili kuwapatia majawabu. Na usisahau kucomment chini ya video zetu. Tunafahamu kwamba kuna viporo vingi ambavyo hatujavijibu, kidogo mambo yalikuwa mengi na pia hatuna vifaa vya kutosha kukidhi mahitaji ya watu. Tunaomba mtuchangie pia ili kukamilisha haya majambo inshallah taala. Karibu sana Mtavassy TV Online. Kama ndio mara ya kwanza wewe unatazama chaneli yetu, gusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uweze kufungua notification tutakapokuwa tunaingiza tafsiri nyingine za ndoto, tafsiri mpya, basi wewe utakuwa unaona. Barakallahu li wa lak.